Hata na macho ng'o. Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mwenda wazimu. Kikuyu si mtu mwenye ako na wivu na mtu. Ingekuwa ni Jaluo angelikuwa anavutia Ruto, Ruto angeona hiyo kiti hata na macho ng'o. Kikuyu aliamua akajitolea akasema, "I want to support a Kalenjin." Not a Luo Kalenjin, not a Luo, a Kalenjin, not a Kikuyu, a Kalenjin.
Jamii ya Waluhya tuko na Salasya bamba tu bamba, na kama ni kitu jaribuni. Ulitisha Wakale wakanyamaza, mkatisha Wakikuyu waka kitu jaribuni. Ulitisha Wakale wakanyamaza, mkatisha Wakikuyu wakanyamaza, jaribuni. Ulitisha Wakale wakanyamaza, mkatisha Wakikuyu wakanyamaza, jaribuni Waluhya. Ulitisha Wakale wakanyamaza, mkatisha Wakikuyu wakanyamaza. Ulitisha Wakale wakanyamaza, mkatisha Wakikuyu wakanyamaza, jaribuni Waluhya. Jaribuni Waluhya, mtajua Yesu ni Bwana. Ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, hao watu wako hii tabia yao wakiendelea, hii Wajaluo wako hii tabia yao wakiendelea wakanyamaza, jaribuni Waluhya. Jaribuni Waluhya, mtajua Yesu ni Bwana. Ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, hao watu wako hii tabia yao wakiendelea, hii
Basi ndiyo, ndiyo, ndiyo na ndivyo ilivyo. Runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News. Moja kwa moja tukaweze kuupanda mlima, kwa sababu kijana machachari jana Gaucho amesema ametoka upande wa Western na kujipata akipanda mlima. Tayari ameachana na Western, akaona hajatoseleka, ndiye huyu akipanda mlimani. Sijui kana kwamba ataweza kufaulu kuupandia mlima, maana ni wengi walijaribu kupandia mlima ukawalemea. Lakini baada ya kutembea Western, akazunguka huko kote kutoka kule alikozaliwa kule Nyanza, akafyeka Western, akaguza Wabaluhya wote, akakuta hakuna milima. Akasema ni lazima amalizie Kenya nzima kwa kuguza mlima. Tayari alisema uwazi kule Western, vijana wanasema, alisema hadharani, amejaribu kabila kwa kabila na akaona hawezi malizia ubwembwe wake pasipo kuupandia mlima. Runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News. Ukipenda unaweza niita Oh Yes Breaking News. Linalovuja kingo katika runinga zote ni kijana barubaru amekula akasimba na akaona afanye mieleka na kila kabila bila kujali kabila anayoguza. Kila mahali anapolenga ni matusi makali makali, kwa sababu amejificha kotini ndani ya kinara mkuu katika upande wa ODM, akijua sio rahisi umtoe hapo kotini. Ndio sababu hajali mkubwa wala mdogo, mchaguliwa au mchaguana, mwenye kuchaguana. Na kwa hivyo ni majuzi tu alisema atampa kichapo mbunge wa Western ambaye ni PK Salasya, Na ikawa ni kama hivi.
Mkatisha Wakale wakanyamaza, mkatisha Wakikuyu.
Kabla sijaachilia video, naomba usubscribe na ulike. Naomba usubscribe na ulike, tuweze kumsikiza kijana barubaru, kijana barubaru aliye tayari kuzunguka nchi nzima. Lengo lake ni kutambua ubambe wake bila kujali mkubwa au mdogo. Amekula akafurika furifuri, hamna wa kumpambaisa, bali kila kabila anapita nayo. Naomba usubscribe na ulike.
Mkatisha Wakikuyu wakanyamaza, jaribuni Waluhya.
Ili watu wasome vistopuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi. Na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watu wengine ndikwe, ili watu wasome vistopuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi. Na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road. Ndikwe, ili watu wasome vistopuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi. Na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 anasema eti anatumika eti.
Basi bila shaka ni kama hivyo vivyo vivyo na vivyo, kama vile umesikiza, kijana asiye na baridi yeyote, kijana asiyetishwa na mtu yeyote, kijana ameiva akaiva kabisa, kijana amekula akajazika kabisa. Anapoporomosa maneno, anatia vijana wote wa nchi nzima wasiwasi. Tusijue hatima yake na tusijue ni kwa nini kigogo anayesema anatetea, kwa nini asizungumze? Mbona vijana tukawaruhusu wakaweze kuwa tisho juu ya wachaguliwa mabunge? Mbona tuwape vijana nafasi ya kuwatusi wachaguliwa na watu? Wakenya tunaelekea wapi? Kenya tunaipatia mfano gani? Ni lini Kenya itajivunia heshima? Hii tabia imetoka wapi ya mabambe wa vijana weza kutamka watakavyo? Amesema atakana kwamba mlima utasimama 2027 na uweze kutoa ushindi. Wataungana barabara ya kuelekea Murang'a ijulikanayo kama Thika Super Highway, na watakuwa tayari kupingana kivyovyote. Ni mdomo wake unahemuka kwa sababu inaonekana kumenyamazwa kimya, kijana atawale nchi nzima. Ndio sababu vijana kama hawa.
Mingi sana. Kama mnataka tuanze ukabila ya Waluhya na Wajaluo, tutaanza na nyinyi. Mbona mnaenda kupiga Peter Salasya badala muenda kuwatch game? Hata wengine ni watu wazima wana familia nyumbani, mnaenda kung'oa pipe ya maji, mnaanza kucheza nayo kwa grao. Mnakuwa na kura ngapi mnajipiga nayo kifua? Muache hiyo ujinga mko na.
Salasya jana hakupigwa na hired goons from your party you support. Nataka kuambia kijana mwenzangu Gaucho. Gaucho, mimi si ati niko na nguvu ya kukuchukia.
Lakini Gaucho nakwambia kama wewe unajiita ghetto president. Unajua maana ya president ni nini Gaucho? Gaucho, wewe ulienda shule. Unajua the meaning of president, Gaucho? As you call yourself a president. Kama kwa kweli unajua kabisa kwa kweli unasema kwa haki. Ati Salasya jana hakupigwa na watu wa Raila. Unasema ati ni watu wa Gabon walipiga Salasya.
Wako na wanakutakia nini?
Eh? Unafaa ufai kuwa unaongelea Salasya vile unaona unaongea matusi na mtukana kwa mitandao saa hizi. Bado unasema ati wache hiyo alipigwa jana. Nimeona ukisema unamtishia unasema atatolewa suruali. Kwani ni kuja Gaucho umeanza kuwa gay? Gaucho umeanza kuwa gay, unatoaje mwanaume mwenzako suruali bwana? Kwani huna bibi Gaucho bwana? Gaucho enda uoe bwana, na uzae watoto. Unatukana aje mheshimiwa ambaye amechaguliwa? Wewe hujachaguliwa mahali. Hata hiyo cheo ya kuita jita ghetto president ulifanya kujiita njia ya kusukuma vijana ghetto ghetto hapo na kuanza kujipamba wewe ni president. President wa nani? Gaucho wewe ni president wa wapi jamaa bwana? Nakuuliza swali.
Alipata kura 7.
Eh? Na ufai kusema wewe ni ghetto president, unafaa kusema ni president wa Runda. Bado unasikia wa ghetto kumaanisha unateseka bwana. Gaucho bwana, watch your space bro. Hii ni siasa, hii ni uwanja ya kila mtu, lakini ile mbia unakuja nayo Gaucho. Eh? Bend your knees bro. Bend your knees. Omba Mheshimiwa Peter Salasya umuombe msamaha kwa ile kitu mlifanya jana, na kabisa Gaucho wewe unajua what happens yesterday. Ni ile tu unajificha nyuma ya viongozi hapo juu unaona Raila atakutetea, juu una shida wewe ni mbwa yake kumbwekea hapo ukimpigia campaign, lakini you cannot, you don't want to you want to justify, you want to justify crime ya kuwataka kiongozi, unataka kujustify ikuwe ni just.
Muulize wakati Raila ameingia kwa serikali amepewa nini? Nini amepewa Gaucho?
Kwa sababu kuna wale wabunge ambao ulikuwa wameandamana wao ODM wenye mlikaa chini mkaongea maneno mkapanga. Vijana kama hawezi kuwa na hiyo ujasiri ya kupiga mheshimiwa mbele ya askari kama hawajatumwa. Na Gaucho wewe unajua mambo yote unajua. Nyinyi mnatumia vijana vibaya na nakwambia ukweli. Sasa hii tunaongelea story ya mtoto aliuliwa wakati wa maandamano ya Raila. Anaitwa Baby Pendo. Kuna mtoto anaitwa Baby Pendo tangu ile maandamano ya Raila Amolo Odinga, hiyo familia haijaipata haki mpaka wa leo. Hatujaipewa ati ukamilifu wa uchunguzi mpaka wa leo. Hatujaiona hiyo familia ikipewa haki. Tena wewe unarudi tena kutumia vijana tena kwa siasa ya Raila. Nakwambia Gaucho, Gaucho watch the space. Gaucho, wacha hiyo siasa uko nayo.
Huyu kwanza already amekuja kuuliza.
Na Gaucho ujue Raila hataishi kwa siasa miaka yote. Sasa hii umri wa Raila umeenda ukizamia. Raila anaenda kidogo kwa siasa akiretire. Hiyo nguvu unaona unaongelea nayo ya kupiga piga viongozi kutumia goons.
Kwani uoga tunaitupa nini?
Gaucho, tuko Kenya tuami na wewe ni kijana bado umebalee, bado wewe ni kijana mdogo.
Hata wewe ongea.
Acha hiyo siasa uko nayo Gaucho. Piga siasa yako ikiwa na adabu, uheshimu viongozi na uheshimu vijana wenzako Gaucho. Mimi nakurai Gaucho, nakwambia mimi nakuongeza one on one. Si nakuogopa Gaucho.
Nauliza huyu Gaucho tangu Raila ingie kwa serikali amempea kazi gani?
Eh? Gaucho. Gaucho umepewa kazi gani?
Unataka kuuliza. Hata umepewa hata kazi ya kuosha kanjo, hata choo za kanjo town.
Kazi yako hata mwenyewe wanafaa boxes zimetoboka hapa ni kupiga mbwemo mdomo hapa na unaishi kwa slum.
Muulize.
Gaucho, waje kwambia wewe chokora.
Chokora ulikuwa Mathare.
Juzi tu umepewa tu ride hapo ukapewa lift ya chopa ukakalia ndege mara ya kwanza kwenda Addis Ababa. Haujaipanda ndege. Au uko na audacity ya kupiga viongozi wamechaguliwa bwana.
Imagine chokora pande ndege.
Enda huko bwana. Gaucho bwana, watch your space bro. Hata sisi ni wanaume Gaucho. Gaucho nakwambia na kuandress Gaucho. Wacha ujinga uko nayo bwana. Hiyo si siasa mzuri unapiga.
Kwanza wewe Gaucho wewe hata hujakatwa unatuambia nini?
Sasa hivi tunaongelea story ya Kenya ikiwa na umoja. Tunaongea story ya Kenya watu waongee sauti moja.
Aenda akatwe kwanza, akatwe ndio atuongeleshe.
Gaucho, na wewe unataka kueneza siasa za chuki na siasa za ukabila Gaucho wewe.
Hatuwezi ongea na wanaume wako na ngozi. Unaongea nao nini?
Gaucho, sisi hatutaki siasa za upuzi. Hii nchi ni ya kila mtu, makabila yote tuko hapa Kenya, tunaishi kama ndugu na dada. Hii ni Kenya moja. Wewe mimi hata sitaki kujua nani atakuja kuwa rais wangu, hata kama ni wa kabila fulani, I don't care. Bora tu ni mimi nipate huduma za serikali vile inafaa kama mimi mwananchi. Juu mimi nalipa ushuru. Lakini Gaucho, hiyo siasa yako unataka kutusukumia ujinga. Hutatulazimisha tupende Raila kama hatumpendi. Ukisukuma punda yako kwa soko kama haina bei, rudisha kwa boma. Rudisha punda yako kwa boma kama haina bei bana. Kwa hiyo sukuma kondoo ipande mlima kama haina bei. Enda ulishe kondoo yako kwa nyasi vizuri na ukuje kwa soko tena bro. Enda uoge urudi soko Gaucho bwana. Hii soko yako ni chafu bro. Yeah. Uheshimu Peter Salasya, umuombe msamaha na uache ujinga. Hata wewe utaishi kukaa kwa mangeto, vile unajiita ghetto president. Utaishi kwa ghetto miaka yako yote Gaucho. Heshimu viongozi. Gaucho nakwambia heshimu viongozi Gaucho. Unatumia vijana vibaya. Nakwambia ukweli. Hata kama umepanda kwa mamlaka hapo ukiwa na Samuel. Muheshimu vijana. Mkipata nafasi zenu za uongozi pale juu, kama mnaabudu chama cha ODM, mkae mkiabudu chama chenu cha ODM kule na adabu, na mpea watu wale wengine heshima zao kama wako na mawaidha ambaye haikinzani na kwenye ile chama mna support. Kila mtu ako na haki ya kusupport kiongozi ambaye anataka kulingana na ile manifesto na sera zenye anakuuzia. Huwezi nilazimisha nipende Raila Amolo Odinga kama hana sera ya kunisaidia. Huwezi lazimisha mimi nichague Kalonzo ati kwa sababu ni kabila yangu na Hana ajenda ya kunisaidia. Huwezi na nichague mtu kama Gachagua kama hana ajenda ya kunisaidia.
Wewe unapiga kazi yako huko unaenda kuuliza watu kwa nyumba unataka
Lazima tunaangalia viongozi kulingana na sera. Sisi tunachagua viongozi based on sera. Na sisi hakuna mwanasiasa yote hata sisi tunatambua. Hakuna mwanasiasa yote hapa hata tunaongea sauti yake hapa. Sisi tunaongea sauti yetu ya vijana na ile shida zinatukumba. Unasikia Gaucho? Yes, hata ukiwa kwa hiyo nafasi unahudumia Raila hapo Amolo Odinga, wewe Gaucho. Ungekuwa saizi kama ungekuwa mwanaume uko na akili. Ungekuwa saizi unaongelea mambo ya vijana, ungekuwa unakaribia Raila hapa na kina Ruto. Ungekuwa unawaambia ile shida wananchi vijana wanalilia hapa ground. Ndio ungekuwa unamwambia vitu kama hizo. Lakini matusi yako hii upuzi unafanya. Niona unatukana mpaka unatukana jamii za Wakikuyu, unatukana majamii, umeanza vita za makabila na kabila. Hiyo si mzuri Gaucho. Hata Kongo na kina na Rwanda zilianza hivyo, unataka kuanza. Asiyefai kuenda kwa hiyo barabara. 2007 ilifunza Wakenya adabu. Siasa ya vita Kenya haiwezi jenga Kenya. Kenya inataka amani, watu wakae na amani na wakae na uwiano, na watu waweze kuoana kama makabila, waoane na wafanye mabiashara pamoja. Hakuna nafasi ya kabila hapa Kenya. Hiyo ndio nimekataa. Hakuna nafasi ya ukabila Kenya. Gaucho, siasa zako za kabila peleka huko. Ili hali tunajua tu ni uchungu ya Addis Ababa, kwa sababu baba yako hakuingia Addis Ababa, ndio maana uko na hiyo machungu unaletea vijana ground. Kama hakuweza kupenya, hakupenya bro. Kubali matokeo buda. Kama Raila hakuenda Addis Ababa hakuenda, hangeweza kuingia. Ni Mungu alimkataa, si sisi. Mungu alimkataa. Jamaa wa Djibouti akaingia ndani, Mahmoud Yusuf. Na huyo ndio nzi, huyo ndio ji wetu wa Afrika. Unasikia Gaucho? Uzoee, huyo ndio chamani wako wa AU, sawa? Rudisha kondoo kwa soko bwana. Uende uoshe kondoo zako na ulishe ng'ombe vizuri kuja kwa soko bro. Soko ni chafu kwa kila mtu. Na Gaucho, usidhani wewe ni mwanaume kuliko watu wale wengine. Tunaheshimu kila kijana, lakini tunaona kwa mtandao wewe unakuja sana. Hiyo si siasa mzuri unapiga Gaucho. Mimi nakuona mapema. Usitumie hiyo mamlaka na kifua unaona hapo ati unazingira viongozi, unadhani umekuwa mwanaume sana. Tukijua kabisa wewe Gaucho hujaenda shule wewe. Gaucho kuna makaratasi kweli ya elimu wewe? Gaucho, do you have any education certificates to address Kenyans? Gaucho, can you construct a single sentence iko na maneno 100 kizungu bila kusitasita Gaucho? Gaucho, acha mchezo uko hapa. Gaucho, heshimu wa Kenya, heshimu wa Kenya Gaucho. Hii Kenya ni kubwa kuliko kila mtu. Hata mimi mwenyewe bulldozer mimi. Mimi mwenyewe bulldozer mimi. Mimi Kenya, mimi naheshimu Kenya, na naheshimu kila mtu. Kenya ni kubwa kuniliko mimi. Lazima tuheshimu.
Ili watu wasome vistopuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi? Mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi. Na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road.
Basi runinga ni yako uipendayo, OYBN Breaking News ikukuletea moja kwa moja, tukijiomba like yako, comment yako, tunaomba usubscribe na ulike. Bila shaka ni kituo chako kinachokuletea maibuko, vituko, vibwaga sawia na sarakasi zote. Tumesikia marubano, tumesikia misukumano, kila upande ukitetea mkoa wa kwake. Swali ibuka, wa kutenganisha wako wapi? Vijana ikiwa ndio watajibizana, nchi munaona inaelekea wapi? Ninashukuru social media kwa sababu zinatuletea taswira ilivyo masinani. Ground sio nzuri hata. Msisahau mambo ya kampeni hayajanoga bado, na mihemuko ya maneno imeanzia. Mwenye jicho haambiwi tazama, na mwenye hekima hurusa macho yake mbele. Naomba usubscribe na ulike. Kenya tumeiachia vijana waitawale, kwa sababu wanaotawala haja yao ni kushiba tu.
Ndiyo sababu vijana wamebaki kwa kiwanja, nao wazee wako kwenye pesa, hawana shida na nchi, vijana wamenyane. Kuna nyakati taifa iliachiwa vijana, wakati elimu haikukuwa imetufikia. Kijana alikuwa na uweza wa kuvamia mkoa jirani na kuteka chochote kile anachokitaka. Lakini ulimwengu umebadilika. Ndiyo sababu nchi hii ina katiba ya kuiongoza. Nchi kama jirani Somalia, nchi kama Kongo na kadhalika. Mpaka wa leo hamna mwelekeo. Kenya ni nchi inayoongozwa na katiba. Katiba haitambui kigogo au kinara, na katiba haitambui machachari au barubaru. Wakati vinara walidhamini mabarubaru wa vijana, hapo ndipo utawala na uongozi uliangukia ukawa wa kiaibu. Wakati kinara anatetewa na barubaru vijana, umwagikaji wa damu hautakosekana. Hakuna heshima kigogo yeyote anaweza pewa ikiwa mabarubaru wake wanatusi mpaka wazee wa kuheshimiwa. Taifa nzima ya Kenya inakosa kuvutia kwa sababu ya waliodhamini vijana wawe watetezi wao. Nchi hii iko na katiba. Iko wapi katiba ya Kenya? Nchi hii iko na sheria. Sheria imeenda wapi? Nchi hii ina mkono wa sheria. Mkono umeenda wapi? Nchi hii ina polisi wa vitengo mbalimbali, lakini hatujui wamehamia wapi. Kuna jopo mbalimbali tetezi kwa sababu ya michangio ya kasia, kwa sababu matamshi yanayotoka kwa vijana hawa inaonyesha michangio ya furugu. Lakini jopo aminiwa katika matamshi kama haya, walilala wataamuka wakati wa uchaguzi. Hivyo ndivyo Kenya inavyojipata. Kenya inajizatiti miaka 3 hadi 4. Mwaka wa 5 wa uchaguzi mambo yanakuwa mengine. Ndiyo sababu hata wawekezaji hawawezi kuwa na mvutio, kwa sababu matamshi haya yote yanaonyesha hamuna dalili ya kutosha ya kuaminika kwa nchi ya Kenya. Waaminiwa wameenda wapi kutatua mizozo kama hii? Kijana barubaru, kijana Gaucho amesahau mwenye kuwa juu anangojewa chini. Waswahili wakasema aliye juu mngoje chini, na mwenye kushiba hupata njaa. Na kwa sababu kuna mfuko ameingia ya kigogo mmoja, ndiyo sababu haogopi mpaka afanye anavyotaka matusi makali na kuingia na kujipiga kifua na kuona vijana wa kule Nyanza wameifa kwa sababu ya kukula samaki, na kuona wa kule Western Huko ni njugu karanga, kwa hivyo hawana nguvu. Anapoelekea mlima, anasema wa mlima wamechoshwa na kupanda mlima, hawana nguvu ya kurusha maneno. Anasema atawaraki barabara ya Thika Road, ukipenda iite Super Highway, ili wanapokuja kukalia nafasi, ikiwa watabahatika na kuwa na uongozi, uongozi hawatauchukua. Ewe unayesikiza video hii, ni vizuri utafakari na ufikiri. Video hii ni ya kuwainua waliolala na kuzembea makazini mwao. Nchi hii ina mahakama, nchi hii ina sheria, nchi hii ina wenye mamlaka ya kutatua matams kama haya. Na amusa wenye jopo walio na uweza waingililie kati. Kipindi kinajulikana kwamba 27,000 28,000. Maneno haya hayakukomea hivyo, bali kiberiti kilisikika sehemu nyingi, na safari za hapa na pale zikasitishwa kwa sababu ya maongeo ya kuchangia vurugu. Naomba usubscribe na ulike. Kituo ni chako UYBN Breaking News inakuletea machibuko, maibuko, visanga, vituko na sarakasi.
Kwa kweli unajua kabisa, kwa kweli unasema kwa haki. Ati Salasya jana hakupigwa na watu wa Raila. Unasema ati ni watu wa Gabon walipiga Salasya. Eh? Unafaa ufai kuwa unaongelea Salasya vile unaona unaongea matusi na mtukana kwa mitandao saa hizi. Bado unasema ati wache hiyo alipigwa jana. Nimeona ukisema unamtishia, unasema atatolewa suruali. Kwani nikuja Gaucho umeanza kuwa gay? Gaucho umeanza kuwa gay, unatoaje mwanaume mwenzako suruali bwana? Kwani huna bibi Gaucho bwana? Gaucho enda uoe bwana, na uzae watoto. Unatukana aje mheshimiwa ambaye amechaguliwa? Wewe hujachaguliwa mahali. Hata hiyo cheo ya kuita jita ghetto president ulifanya kujiita njia ya kusukuma vijana ghetto ghetto hapo na kuanza kujipamba wewe ni president. President wa nani? Gaucho wewe ni president wa wapi jamaa bwana? Nakuuliza swali.
Chokora.
Eh? Na ufai kusema wewe ni ghetto president, unafaa kusema wewe ni president wa Runda. Bado unasikia wa ghetto kumaanisha unateseka bwana. Gaucho bwana, watch your space bro. Hii ni siasa, hii ni uwanja ya kila mtu, lakini ile mpia unakuja nayo Gaucho. Eh? Bend your knees bro. Bend your knees. Omba Mheshimiwa Peter Salasya umuombe msamaha kwa ile kitu mlifanya jana, na kabisa Gaucho wewe unajua what happens yesterday. Ni ile tu unajificha nyuma ya viongozi hapo juu unaona Raila atakutetea, juu una shida wewe ni mbwa yake kumbwekea hapo ukimpigia campaign, lakini you cannot, you don't want to you want to justify, you want to justify crime ya kuwataka kiongozi, unataka kujustify ikuwe ni just.
Muulize wakati Raila ameingia kwa serikali amepewa nini? Nini amepewa Gaucho?
Kwa sababu kuna wale wabunge ambao ulikuwa mmeandamana hao ODM wenye mlikaa chini mkaongea maneno mkapanga. Vijana kama hawezi kuwa na hiyo ujasiri ya kupiga mheshimiwa mbele ya askari kama hawajatumwa. Na Gaucho wewe unajua mambo yote unajua. Nyinyi mnatumia vijana vibaya na nakwambia ukweli. Sasa hii tunaongelea story ya mtoto aliuliwa wakati wa maandamano ya Raila. Anaitwa Baby Pendo. Kuna mtoto anaitwa Baby Pendo tangu ile maandamano ya Raila Amolo Odinga, hiyo familia haijaipata haki mpaka wa leo. Hatujaipewa haki ukamilifu wa uchunguzi mpaka wa leo. Hatujaiona hiyo familia ikipewa haki. Tena wewe unarudi tena kutumia vijana tena kwa siasa ya Raila. Nakwambia Gaucho, Gaucho watch the space. Gaucho, wacha hiyo siasa uko nayo.
Huyu kwanza already amekuja kuuza
Na Gaucho ujue Raila hataishi kwa siasa miaka yote. Sasa hii umri wa Raila umeenda ukizamia. Raila anaenda kidogo kwa siasa akiretire. Hiyo nguvu unaona unaongelea nayo ya kupiga piga viongozi kutumia goons.
Kwani tunaitupa nini kijana?
Gaucho, tuko Kenya tuami na wewe ni kijana bado umebalee, bado wewe ni kijana mdogo.
Ongea.
Acha hiyo siasa uko nayo Gaucho. Piga siasa yako ikiwa na adabu, uheshimu viongozi na uheshimu vijana wenzako Gaucho. Mimi nakurai Gaucho, nakwambia mimi nakuongeza one on one. Si nakuogopa Gaucho.
Nauliza huyu Gaucho tangu Raila ingie kwa serikali amempea kazi gani?
Eh? Gaucho. Gaucho umepewa kazi gani?
Unataka kuuliza hata umepewa hata kazi ya kuosha kanjo, hata choo za kanjo town tuulize.
Kazi yako hata mwenyewe wanafaa boxes zimetoboka hapa ni kupiga mbwema mdomo hapa na unaishi kwa slum. Gaucho, kwani nikwambia wewe chokora?
Chokora ulikuwa Mathare.
Juzi Ya chopa ukakalia ndege mara ya kwanza kwenda Addis Ababa. Haujaipanda ndege. Au uko na audacity ya kupiga viongozi wamechaguliwa bwana.
Imagine chokora pande ndege.
Enda huko bwana. Gaucho bwana, watch your space bro. Hata sisi ni wanaume Gaucho. Gaucho nakwambia na kuandress Gaucho. Wacha ujinga uko nayo bwana. Hiyo si siasa mzuri unapiga.
Kwanza wewe Gaucho, wewe hata hujakatwa unatuambia nini?
Sasa hivi tunaongelea story ya Kenya ikiwa na umoja. Tunaongea story ya Kenya watu waongee sauti moja.
Aenda akatwe kwanza, akatwe ndio atuongeleze.
Gaucho, na wewe unataka kueneza siasa za chuki na siasa za ukabila Gaucho wewe.
Hatuwezi ongea na wanaume wako na ngozi. Unaongea nao nini?
Gaucho, sisi hatutaki siasa za upuzi. Hii nchi ni ya kila mtu, wa kabila yote tuko hapa Kenya, tunaishi kama ndugu na dada. Hii ni Kenya moja. Wewe mimi hata sasa kujua nani atakuja kuwa rais wangu, hata kama ni wa kabila fulani, I don't care. Bora tu ni mimi nipate huduma za serikali vile inafaa kama mimi mwananchi. Juu mimi nalipa ushuru. Lakini Gaucho, hiyo siasa yako unataka kutusukumia ujinga. Hutatulazimia tupende Raila kama hatumpendi. Ukisukuma.
Basi kwa hii yote, wote wanahemuka Kenya nzima, Ukambani, Mlimani na upande wa mashariki kaskazini. Jina Barubaru Gaucho ndiyo linalosikika. Nauliza, wanaoweza kutuliza porojo kama hii wamehamia wapi? Vijana wanasema mbunge alipigwa akararuliwa machoni pa askari. Kama Barubaru Gaucho anamtandika mbunge machoni pa walinzi, Kenya tunaenda wapi? Kenya ni nani atakayekuja kuipatia mwongozo? Masikio munasikiza huku kwa OYBN Breaking News. Naomba ulike na usubscribe. Chukua video hii, fahamisha Wakenya waliolala waamke. Ni vizuri kutatua kuliko kuchanganyikiwa mambo yakizidi, na kwa hivyo bora kuponya mapema. Matamshi hayo nataka uniambie yanaelekea wapi? Serikali iko wapi? Wanasheria mko wapi? Mkono wa sheria uko wapi? Mnagojea nini? Ikiwa kuna mambo ambayo hayafai, wezi wa kuku wanakimbizwa, wezi wa mifugo wa Kenya ya kujipata. Sikiza, kila mahali ni vijana wanahemuka.
Sisi Waluo lazima tupate respect. Hatuwezi kubali kitu imefanyika jana. Heshimu Salasya. Lazima watu waheshimu.
Kila upande unapigania mchaguliwa wao. Baada ya kuaminiwa kazi ya ulinzi ni kazi imewalemea, mkono wa sheria ukavunjika, mkono mrefu ukawa mfupi. Ni kitu gani kinaendelea nchini Kenya ili barubaru kama huyu atamke atakavyo? Tukutane kwa video nyingine. Kituo ni chako OYBN Breaking News. Ukipenda niite Oh Yes Breaking News. Moja kwa moja naomba a like na a subscribe kutoka kwako na kuacha.
Huwezi pata through Central, hauwezi. Watu wa Central wanakaa kama nyani. Ukienda Boreta pale na ndizi unapata nyani wamekaa pale.